Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi.
Up to 14. Umepita? Thank you so much. Now, I want you to look at how blessed Isaac was.
Nataka uone namna ambavyo Isaka alikuwa amebarikiwa.
Look at the size of his provisions.
Angalia wingi wa yote aliyokuwa nayo.
From what we have read here,
Kutoka hapa tulipopasoma,
we can conclusively say
tunaweza tukasema sasa kwa kuhitimisha
that the Lord blessed Isaac 100%.
kwamba Bwana alimbariki Isaka kwa asilimia 100.
Even if you wanted to say he blessed him 100% or plus plus, the Lord did it for Isaac.
Naweza kusema alimbariki kwa asilimia 100 na kuzidi, kwa vile Bwana alifanya hivyo.
Whatever Isaac touched,
Chochote Isaka alichokigusa kilizidishwa maradufu.
it multiplied. What do you remember very quickly from what he said? How much did he have?
Alikuwa na kiasi gani?
He had what? From what we have just read.
Kutoka kwenye kile tulichokisema, alikuwa na vitu gani?
Quickly. Kondoo, how much?
Kondoo wangapi?
Ngapi? Uh-huh. What else?
Kitu kingine?
Ng'ombe. Uh-huh. And the others. The Lord blessed Isaac.
Ndivyo alivyobarikiwa sana.
Everything he touched was a blessing.
Chochote alichokigusa kilikuwa ni mbaraka.
When he planted,
Alipopanda,
when other people were languishing and they have no food,
watu wengine walipokuwa wanahangaika na njaa, Isaka alikuwa ni mbaraka.
Isaac was a blessing. Hallelujah. When other cows were not giving birth,
Pale ambapo ng'ombe wengine walikuwa hawazai, wa kwake walikuwa wanazaa.
his were giving birth. Hallelujah.
Haleluya!
Why? Because the Lord was with him.
Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye.
No wonder he was prosperous and the Lord was with him.
Na ndo maana alikuwa na mafanikio, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye.
You know, it is interesting when you are living in the same community,
Inafurahisha pale ambapo unaishi katika jamii ile ile, watu wanapanda mahindi, jua linakuja,
people plant maize, and sunshine comes, and you see all other people are suffering, and yours, you say, I don't know what is happening with my garden.
una watu wengine wakitaabika, lakini wewe unashangaa, mimi sijui nini kinatokea shambani kwangu.
Your garden is green.
Wewe bustani yako ni ya kijani,
And you ask why?
na unauliza kwa nini?
The Lord is with you.
Bwana yuko pamoja nawe.
Hallelujah.
Haleluya!
Because the Lord is with you.
Kwa sababu Bwana yu pamoja nawe.
Isaac
Isaka
was not an expert in botany.
hakuwa mtaalamu wa botania.
Isaac was not an expert in agriculture.
Isaka hakuwa mtaalamu wa kilimo.
Isaac was not an expert in animal husbandry.
Isaka hakuwa mtaalamu wa ufugaji.
Isaac was not an expert in horticulture.
Isaka hakuwa mtaalamu wa kilimo cha kisasa hicho.
But that did not matter when it came to how much he was able to get.
Lakini hiyo haikujalisha ilipokuja swala ya nini apate.
The thing is, whatever he touched
Jambo ni hili, chochote alichokigusa kilikuwa kinazaa.
was fruitful. Why?
Kwa nini?
He was with the Lord.
Alikuwa pamoja na Bwana, alimwamini Bwana na Bwana akambariki.
He trusted the Lord. And God blessed him. He may not have known much,
Anaweza asiwe amejua mengi, lakini bado Bwana alikuwa pamoja naye.
but the Lord was with him. It's just the same thing when it comes to you, my brother and sister.
Ndicho ambacho chaweza kutokea wewe unapomwamini Bwana.
When you trust in the Lord, He does marvelous things in your life. Oh, you didn't hear that. I said when you trust in the Lord,
Unapomwamini Bwana
He does marvelous things in your life.
anafanya mambo ya ajabu maishani.
Hallelujah.
Haleluya!
Because He's a faithful God.
Kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
He has been faithful to you and faithful up to now.
Amekuwa mwaminifu kwako na ni mwaminifu mpaka sasa.
That's the God we serve.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
The Lord blessed him.
Bwana alimbariki.
Where was, or what was the source of his provisions?
Ilikuwa nini chanzo cha yote aliyokuwa nayo?
Some people may call it luck.
Watu wengine wanaweza kaita hiyo ilikuwa bahati.
Others may have looked at Isaac
Wengine wanaweza kumtazama Isaka
and wondered how he did it.
na wakashangaa namna gani alifanikiwa.
There is I think it's a colloquial language, kind of in Uganda.
Kuna hii lugha ya mtaani kwa Uganda.
I don't know whether maybe you know how it's like when someone has done something so wonderful,
Kama kuna mtu amefanya kitu fulani cha ajabu hivi,
it's like they want to find out, how did you do it, man?
Ni kama watu wanataka kufanya vipi, ulifanikiwaje?
So Luganda they say okikola otya.
Sasa hivyo ndivyo ambavyo Uganda wanasema.
I mean, what is the magic? How do you do it?
Ulifanya fanyaje?
So to Isaac, people were wondering, how do you do it?
Kwa Isaka watu walikuwa wanashangaa, ulifanyaje?
Other people are suffering.
Watu wengine wanasumbuka, lakini wewe una vya kutosha.
For you, you have plenty. Is it luck?
Je, ni bahati?
When others are failing, you are getting A, A, A.
Wengine wanashindwa, wewe unapata A, A.
They say, what is happening?
Je, ni jambo gani natokea kwako?
Your GPA is always good.
Na ile wastani wako siku zote uko mzuri.
Sometimes you hit 4+.
Wakati fulani unapata 4 na kwenda juu.
And people wonder, how do you do it?
Watu wanashangaa ulifanikiwaje?
And they discover even classes on Sabbath you have not attended.
Na wanatambua hata Jumamosi, yani madarasa ya Jumamosi umekuwa ukihudhuria.
The tests on Sabbath you have not done.
Majaribio ya Jumamosi hufanyi,
But you end up passing the course or the class.
lakini unaishia kufanya vizuri katika kozi yako.
And so people wonder, how did you do it?
Watu wanashangaa ulifanya fanyaje?
Is it luck?
Je, ni bahati nasibu?
It's the Lord.
Ni Bwana.
One of my daughters,
Mmoja kati ya mabinti zangu,
she was going to sit primary 7.
alikuwa anaelekea kuandika mtihani wa darasa la 7.
And she became stressed.
Na alikuwa na msongo hivi.
And so we were trying always to go to the school and give her comfort and courage and say, no, you can do it, girl.
Kwa mara nyingi tulikuwa tunamtembelea na kumtia moyo kwamba unaweza kufanya hivyo, endelea mbele.
Push on. And one time,
Na siku moja
I went to the school in the evening because we were staying near, but she was in boarding school.
nilikwenda shuleni, alikuwa kwenye shule ya bweni.
So when I went to see her,
Nilipokwenda kumtembelea,
she's called Leslie. So I went and said, hey girl, how are you doing?
kwa nikikwenda, hey binti yangu unaendeleaje?
And she said, Daddy, I have something to ask you.
Akasema, baba, nina jambo la kuuliza.
I said, what is it, girl?
Akasema, ni kitu gani binti yangu?
He said, a friend of mine has told me.
Ni kama rafiki yangu ameniambia.
He said, do you know what they call a shooting star? So she was asking me.
Alikuwa ananiuliza,
I think you know it. I don't want to ask you also. You know it.
unafahamu
Shooting star?
hiyo shooting star? Mnafahamu?
You don't know.
Je, hamjui?
Oh, come on. So you people, you don't you go to Pathfinder classes here.
Inaonekana hamhudhurii madarasa ya Pathfinder.
Okay, I'll try to explain it, then you'll know what it is.
Nitajaribu kuelezea kisha mtajua ni nini.
Because you think you don't know, but you know.
Mnafikiri hamjui, lakini kwa kweli mnajua.
The shooting stars come in the night, evenings.
Au ile shooting star ilikuwa inakuja usiku.
You will see like an arrow of fire.
Kana
Inazima tu. Eh?
Oh, kimondo.
Inaitwa kimondo.
Kimondo.
Now you know.
Sasa mnajua.
See, I told you, you know.
Niliwaambia kwamba mnajua.
So it's called a shooting star.
Ko inaitwa kimondo.
Now, there is a belief,
Sasa kuna imani,
a myth,
hiyo imani hiyo
that when you see a shooting star,
kwamba unapoona kimondo kikipita
inazima, you ask what you want,
unauliza nini unataka
and it will be given to you.
na kitatolewa kwako.
Do you have the same thing here?
Je, mna uzoefu kama huo hapa?
It is there.
Uzoefu huo upo kule.
So she was asking me, Daddy,
Akaniuliza, baba,
do you know this thing called the shooting star? I said, I know it.
je, unajua kitu kinaitwa kimondo?
A friend of mine told me
Rafiki yangu aliniambia kwamba kama unataka kufaulu mtihani,
that if you want to pass the exams, the primary leaving exams, the day you will see it, the day you will see it passing,
mtihani wa darasa la saba, utaona kipita,
you ask that you pass the exams.
Unauliza kwamba ufaulu mtihani.
So I had to tell her that my daughter,
Kwa hiyo nikamwambia binti yangu,
it is not the shooting star,
sio kimondo,
but you're working hard and trusting the Lord
kufanya kwako bidii na kumwamini Bwana
that will lead you, give you success.
ndicho kitakachokupatia mafanikio.
I go back to Isaac now.
Nikaenda
You may think it was luck,
unaweza ukafikiri kwamba kwa Isaka ilikuwa ni bahati, lakini ukweli wa mambo, mafanikio yake ilikuwa ni kwa sababu alimwamini Bwana
but the truth of the matter is, his success was because he believed the Lord and he focused his eyes on the Lord,
na alijikita macho yake kwa Bwana
and God gave him victory in everything he did. Hallelujah.
na Bwana akampatia ushindi.
The source of his provisions was from the Lord.
Chanzo cha yote aliyokuwa nayo ilikuwa ni katika Bwana,
That's why I don't want to give up on the Lord. Hallelujah.
na ndio maana sitaki hata kidogo kumwacha Bwana.
Because when things are bad,
Na kama unafikiri
he makes them change.
kuna maswala yako vibaya, atabadilisha.
When things are not working out,
Mambo hayaendi vizuri,
the Lord makes them work out.
Bwana atafanya yaende vizuri.
If things cannot be fixed,
Kama unafikiri mambo fulani hayako vizuri, Bwana anarekebisha mara moja.
he fixes them right away. Oh, I wish someone can say hallelujah to that.
Je, hamwezi kusema haleluya kwa hilo?
That is the Lord we have, my friends.
Huyo ndiye Bwana tuliye nayo, rafiki yangu.
When we trust in the Lord, keep our eyes on him,
Tunapomwamini Bwana, weka macho yake kwako.
alert. When we alert the Lord,
Pale tunapokuwa chonjo kwa Bwana,
we are never lost. Hallelujah.
hatutapotea hata siku moja,
Because we are assured of eternal salvation.
kwa sababu tuna uhakika wa uzima wa milele.
When we are in the Lord,
Tunapokuwa,
the presence of God is in your life. Hallelujah.
uwepo wa Bwana uko pamoja nawe. Haleluya!
Oh, come on. Are you here?
Mpo hapo jamani?
I said when we are in the Lord,
Tunapokuwa hapa,
the presence of God is in your life. Hallelujah.
uwepo wa Bwana uko katika maisha yako.
You are never alone.
Wewe hauko peke yako.
When we are in the Lord,
Tunapokuwa na Bwana,
the power of God is working in your life.
uwezo wa Bwana unafanya kazi katika maisha yako.
So we are never hopeless.
Kwa hiyo hatutakata tamaa hata kidogo.
Si ndio mchungaji? We are never hopeless because the power of the Lord is with us.
Sisi hatutakosa tumaini, kwa sababu nguvu ya Bwana i pamoja nasi.
When we are in the Lord,
Tunapokuwa pamoja na Bwana tuna tumaini.
we have hope. We don't live without hope.
Hatutaishi pasipokuwa na tumaini,
Excuse me? Because his presence is always with us.
kwa sababu uwepo wake upo pamoja nasi siku zote, na ahadi zake ziko pamoja nasi siku zote.
And his promises are always with us. That's why he says he's blessing you and who?
Na ndio maana tumeimba kwamba anakubariki wewe pamoja nami, kwa sababu ahadi zake ziko pamoja nasi.
And me, because his promises are always with us. Hallelujah.
Haleluya!
When we are in the Lord,
Tunapokuwa pamoja na Bwana,
his word is there to guide us.
yupo pale kutuongoza,
So we know the direction.
kwa tunajua mwelekeo,
Because his word is a lamp unto my feet.
kwa sababu neno lake ni taa katika miguu yetu, kukuongoza mimi pamoja nawe kwenda katika ushindi.
He's guiding you and me to victory. Hallelujah.
Haleluya!
But let me tell you one problem.
Hebu nikwambie tatizo moja.
The moment we begin to succeed in life,
Mara tu tuanzapo kufanikiwa maishani,
problems begin to come.
matatizo huanza.
When you're on the road,
Unapokuwa barabarani hapo,
there are things they call detour. A detour. You take, it's like when they are doing a repair on the main road,
ni kama pale ambapo wanafanya ukarabati katika barabara kuu,
the engineers can make a detour. So you take a diversion to, and then you go back to the main road.
wahandisi wanachepusha barabara kidogo ili baadaye urudi tena katika barabara kuu.
Those work as detours, the distractions.
Hizo zimekuwa kama vitu vya kuleta uharibifu.
When you read the Bible,
Unaposoma Biblia
verse 14. Verse 14, 26, 14.
Mwanzo 26,
26, 14. Listen to the problems Isaac faced.
26 na aya ya 14.
26:14, what does the Bible say?
Aya 14, Biblia inasema,
Listen to this, uh-huh.
akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu.
Go on.
Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza vifusi.
So the Bible tells us
Kwa hiyo Biblia inatuambia
that the Philistines became jealous of who?
kwamba Wafilisti wakawa na wivu dhidi ya nani?
Of Isaac.
Dhidi ya Isaka.
Why?
Kwa nini?
Because they saw that the Lord was with him.
Kwa sababu waliona Bwana alikuwa pamoja naye.
The Lord was with him.
Bwana alikuwa pamoja naye.
So they became jealous.
Wakawa na wivu.
When people are struggling,
Watu wanapopambana, wewe unafanikiwa.
you are prospering. And they wonder,
Na wanashangaa,
how did you make it?
ulifanikiwaje?
It's because you know whom you have believed.
Ni kwa sababu unamjua uliyemwamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to what happened.
Sikiliza kile kilichotokea.
They were jealous.
Walikuwa na husuda
And they worked hard to make his life hard even.
na waliendelea kupambana naye ili kufanya maisha yake yawe magumu.
They tried to make his life hard.
Walipambana kufanya maisha yake yawe magumu,
And they started now to do something stupid.
wakaanza kufanya mambo ya kijinga.
When Jacob digs the well, Isaac digs the well,
Pale alipochimba visima,
the Philistines come and they bury the well.
Wafilisti wakaja wakimfukia
Lest you suffer like we also suffering.
ili apate shida kama waliopata shida wao.
Why should you enjoy when others are suffering?
Kwa nini ufurahie pale ambapo wengine wanataabika?
Suffer like the others are suffering.
Wataabike kama ambavyo wanataabika.
And that is the common thing with all of us.
Na hilo imekuwa jambo la kawaida miongoni mwetu.
Unfortunately,
Kwa bahati mbaya,
our human mind
akili yetu ya kibinadamu
is set not to see others prospering.
haijakaa mkao wa kuona wengine wakifanikiwa.
When others are doing well,
Wengine wanapofanya vizuri,
you rather say, let's all of us suffer together.
unataka uone kwamba sote tunataabika.
You are near the ocean here. You are near the ocean.
Mpo karibu na bahari,
I read about crabs.
na nilipata habari za kaa,
I don't know. Crabs, what are they? Swahili? Car. The crabs, eh?
zile kaa.
So I was told those who do the trapping of the crabs,
Kwa niliambiwa wale wote ambao wamekuwa wakitega hao wakivua kaa,
they can dig a hole or small pit,
waweza kachimba shimo dogo
and then the crab can go and enter in there.
na huyo kaa anaweza kaingia mle ndani, na kaa anapoingia ndani
When it enters inside, the friends also come.
marafiki pia wanakuja, wasema, kaa mwenzetu upo huko ndani,
Said, hey, you are inside there. Oh, let me also come. They also go and join.
na wao wanaungana na kaa na wengine wanakuja.
And others come to join. Now, this is the stupid thing about them.
Sasa hiyo ndo jambo la kijinga kuhusiana
As they struggle within the pit there, in the trap, one crab says or discovers, I think there is a way out here.
na kadi ambavyo wanapambana katika shimo, na kaa mmoja anasema au anagundua, nafikiri kuna njia ya kutokea hapa, naweza katoka hapa.
I can go out. So he tries to touch, to try to go up.
Kokaa anajaribu kuigusa.
This is what they do.
Hiki ndicho anachokifanya.
The moment they see their friend trying to climb up,
Mara tu wanapoona kaa mwenzao anajaribu kupanda,
they grab the legs
wanamshika mguu na kumvuta chini.
and pull down. Where are you going?
Unaenda wapi?
You must be inside.
Lazima ubaki kwenye shimo.
So as he tries to go up, they pull him down until they can even remove the leg.
Kwa kadri anapopanda juu, wanamvuta chini mpaka unapoanza kuchomoa hata mguu wake,
Until the owner of the trap comes
mpaka mmiliki sasa wa ule mtego anakuja, anakuta kaa wote wako katika mtego na atawakusanya.
and will find all of them in the trap and will collect. Such is the human mind.
Hiyo ndiyo akili ya binadamu ilivyo.
We become jealous of even small things in life.
Tunakuwa na husuda hata juu ya vitu vidogo maishani.
You a girl,
Wewe ni msichana,
you come with a good shoe.
unakuja na kiatu kizuri.
I don't know, I've not seen some of your shoes. I need to be cautious enough.
Sija angalia viatu vyenu.
I know some of you girls, you use the spike 7 inches, 9 inches, 6 inches.
Ya, mnakuwa na viatu vya size mbalimbali.
Si ndio, mama? So, eh? Msumali. Some of you want to put on msumali, 7 inches, 9 inches, and then you walk like you a nail also.
Ya, mnakuwa na ile michuchumio basi namna hiyo.
Now, you come with a good shoe,
Sasa unakuja na kiatu kizuri, na kadri unavyotembea,
and as you walk, the fellow girls say,
ya msichana mwenzako anasema,
"Oh, so what?
Ili iwaje sasa?
You think you are the first one to buy a brown shoe
Nafikiri wewe ndo wa kwanza kuvaa kiatu kama hicho Au chekundu.
or a red shoe? You come with a good dress.
Umekuja na gauni zuri.
Even when you come, you pass by here,
Hata unapopita hapa,
you go back to your room.
Unarudi chumbani kwako.
Did you see Eunice?
Ulimwona Eunice?
She passed there because she has the good dress.
Alipita mbele yetu kwa sababu ana gauni zuri.
So she thinks she's so important
Kwa nafikiri yeye ni wa maana sana.
Because of the what?
Kwa sababu ya nini?
And Eunice has done nothing to you.
Na Eunice hajafanya hata chochote kwako,
But because of sin, sometimes we feel that jealous.
lakini kwa sababu ya dhambi, Kuna wakati unakuwa na huo husuda, Unataka kumvuta mwenzako.
You always want to pull your friends down. But those who are in the Lord should be able to help one another.
Lakini wote walioko katika Bwana Wanapaswa kusaidiana.
When one friend is struggling, help your friend so that we all can be able to achieve.
Mmoja anapopambana, Msaidie rafiki yako ili sote tufanikiwe,
So that we all can be winners in the Lord.
Ili sote tuwe washindi katika Bwana,
So that when your brother is failing,
ili ndugu yako anaposhindwa,
I give the energy, then we all move together to the finishing line.
mpatie nguvu, ili sote tutembee pamoja Na tutembee mpaka mwisho wa mashindano.
And when our Lord comes, we will all say, "Good and faithful servant,
Pale Bwana Yesu anaporudi, ili sote tuseme, mwaminifu wewe mtumwa mwema, ingia katika ufalme wa baba yangu, Na sote tutafurahi pamoja tukiwa na Bwana wetu milele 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 Milele.
enter ye into the kingdom of my Father." Then we can rejoice forever. And we'll be with our Lord forever and ever and ever and ever. Hallelujah.
Haleluya!
That's where we all want to be.
Huko ndiko ambako sote tunapaswa kwenda Mbinguni,
In heaven. All of us.
Sisi sote,
Then we say, "Good.
Na tuseme vema, Tazama kule tulikotoka.
See where we have come from. Thank you, Lord."
Asante Bwana.
After we struggle from the pilgrims' challenges,
Baada ya kupambana na changamoto za safarini,
there is a promise for you.
Kuna ahadi kwa ajili yako.
After you don't enjoy things because you want to be alert,
Baada ya kutofurahia maswala ya dunia kwa sababu unataka kuwa chonjo,
finally victory comes to you in the Lord.
Hatimaye ushindi unakuja mbele yako katika Bwana.
And I know by the grace of God,
Na ninafahamu kwa neema ya Bwana,
if we keep our eyes fixed on the Lord,
kama tutazidi kutazama macho yetu kwa Bwana, Atatusaidia kuwa washindi.
He will help us to be winners and more than conquerors. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That's my desire. I wish to be your desire too.
Hilo ndilo tamanio langu na tamani pia liwe tamanio lako.
Fix your eyes on the Lord.
Kaza macho yako kwa Bwana,
And when He comes again,
ili anapokuja tena
we will all be ready to go home.
Sote tuwe tayari kwenda nyumbani.
That's my prayer for you this evening.
Hilo ndilo ombi langu jioni ya leo.
It is 1 minute past 6.
Ndo muda wetu,
I must stop here.
Lazima nisimame sasa hapa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haya, tusimame basi tuimbe wimbo ile ya chorus
Would you stand so that we can sing the chorus?
And then we can pray.
Na kisha tunafunga kwa ombi.
Now, who is going to lead us?
The choristers?
Or you want to lead tomorrow? Okay, let's save time. Na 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 na. Are we ready? Okay. The Lord, are you there? I can't hear you, man. Okay, let's go. The Lord is blessing you. Uh-huh. Right now, right now. The Lord Is blessing you and me right now, right now. He woke me up this morning and started me all the day. The Lord is blessing you and me right now. He's blessing you. He's blessing me. He's blessing you. He's blessing me. He's blessing you. He's blessing you and me right now. Father, in the name of Jesus, we lift our hearts.
Baba, katika jina la Yesu,
We are sinners, but we know through your blood, the blood that was shed at Calvary, oh, we are more than conquerors in the name of Jesus.
sisi ni wadhambi, lakini tunajua kupitia damu yako iliyomwagika msalabani, sisi ni zaidi ya washindi katika jina la Yesu.
Thank you, Lord, for the privilege you give us.
Asante Bwana kwa upendeleo uliotupatia.
Even though we are pilgrims, we suffer in this world.
Hata kama tunasumbuka katika dunia hii,
We struggle with the things in life.
tunapambana katika maisha ya tunapambana changamoto shuleni,
We struggle with the challenges in school. We struggle with youthful challenges.
tunapambana na changamoto za ujanani,
We struggle in life with morality.
tunapambana na masuala ya maadili.
The challenges are so big that we cannot handle.
Changamoto ni kubwa kuliko vile tunavyoweza kukabiliana nazo.
Oh Lord, I pray that you give us the energy we need
Bwana, naomba kwamba utupatie nguvu
so we can remain faithful in our youthful years until the time when you come to take us home.
ili tubakie waaminifu katika miaka yetu hii mpaka pale utakapokuja kutuchukua nyumbani.
Keep us faithful, Lord.
Tutunze, tubakie waaminifu Bwana.
The evening is here.
Iwe ni hapa, tunataka tupumzike
We want to break now for the evening programs, or even for night programs.
na tayari kwa program zingine,
I pray that, Lord, you keep us safe through the dark night.
na kuomba tubaki tukiwa salama katika usiku wa giza.
Wake us up again tomorrow in the morning full of energy.
Tuamshe asubuhi tena kesho tukiwa na nguvu za kutosha
Continue with the programs again.
kuendelea na program tena.
For this is our prayer, Lord, in the name of Jesus Christ our Lord.
Hilo ndilo ombi letu Bwana, kupitia jina la Bwana Yesu
We have prayed and believed, and let all of us who believe say, Amen.
tunaomba na kuamini, na kila aminie aseme amen.
Amen. Thank you. Mbarikiwe sana.
Asante sana and may God bless you.